Nilipofika hapa bado pia kulikuwa na katabia na ambako bado kapo, ingawa sio sana, kakamata vijana bodaboda kwa kinachoitwa wrong parking. Mimi niliwauliza wenzangu, nilimuuliza mstahiki meya, nikamuuliza mkurugenzi wa halmashauri, kama mnawakamata kwa wrong parking, halafu muda huo huo kunakuwa kuna kagari kananyanyua pikipiki ya kijana, hako kagari kanamilikiwa na nani? Nikagundua kwamba wamiliki wa kagari hako ni sisi wenyewe, ni viongozi wa umma wanaosaidiana ili kuiba fedha hawa watu wanaoendesha pikipiki. Nilienda kutembelea eneo wanalopaki na niliwaambia wale vijana, tumieni akili kuliko kutumia uwezo wenu ambao ni wa hovyo. Huyu kijana ukimkamata leo, tunasema na kuna mambo ya ajira binafsi, unamkamata pikipiki yake na kwenda. Kijana mmoja tulikuta anadaiwa milioni 1 karibu na 800,000, pikipiki ambayo alinunua karibu 700,000 ya mtumba. Sasa hiyo ni biashara au ni ukichaa? Kwa hiyo nikamweleza mkurugenzi pamoja na mkuu wa wilaya kwamba angalieni jicho tena, ni vizuri mkawekeza kwenye elimu ya kuwafundisha hawa kuliko kila mara kuwavizia na kusema wrong parking. Sasa kama wrong parking ya pikipiki, je, right parking ni ipi? Hapa tuna bodaboda zaidi ya 10,000, lakini parking zinawezekana zinachukua pikipiki 2,000. Sasa pikipiki 8,000 zikakae wapi? Lakini Mheshimiwa Waziri, kama hilo haitoshi, pikipiki hizo hazijatengenezwa Tanzania, zimetengenezwa China. Sera ya serikali imeruhusu pikipiki zinunuliwe China, imeruhusu pikipiki zisafirishwe kuja Tanzania, imeruhusu pikipiki zilipiwe kodi zitoke bandarini, imeruhusu pikipiki ziuzwe madukani, imeruhusu pikipiki ziendeshwe na watu. Sasa huo mchakato wote tunaudhibiti vipi kama tutasema wrong parking? Kwa hiyo nikagundua kwamba kiongozi ukishindwa kutatua tatizo, tatizo linajibadilisha linakuwa kiongozi, kiongozi anakuwa tatizo. Bodaboda wewe, hilo Mheshimiwa Waziri ni jambo la tatu ambalo tulisema sasa wakuu wa wilaya wachangamke, waondoke nalo, wakawe walezi wazuri kwa hawa vijana ambao hapa ndani, Mheshimiwa Waziri, zamani walikuwa wanaendesha walioisha darasa la 4, darasa la 7, lakini humu ndani hapa kuna watu wa digrii hapa hapa, na kuna watu wameajiriwa hapa ambao wanaendesha leo, kesho wanategemea tena, wengine wamenyosha mikono, kesho wanategemea waende wakaajiriwa mahali pengine, lakini msingi mkuu ni pikipiki. Mheshimiwa Waziri, nilipoandikiwa barua ya kukuomba mgeni rasmi siku 6 niliandika barua ili kukuomba, lakini nafahamu maelekezo yako Mheshimiwa Waziri kuhusiana na namna sisi viongozi tunavyopaswa kushirikiana kutatua matatizo ya watu. Hawa ni wenzetu, hawa ni wenzetu kama sisi. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo tumeanza kulifanya ni hili ambalo mkuu wa wilaya ameanza kukimbia nalo, tumpigie makofi sana. Lakini jambo la pili, Mheshimiwa Waziri, ulisikia hapa ndugu yangu mkuu wa usafirishaji ama mkuu wa usalama barabarani wa polisi anawaambia makusudi makusudi, wanaitikia makusudi, kupita kwenye taa nyekundu, kupita mwendo kasi inapopita. Nyie mnakumbuka kuna kijana wetu tumempoteza hapa, tulimpoteza hapa, mnakumbuka? Taa nyekundu zimewaka na anapita. Lakini tumekwenda pale Moi, hali ya Moi kwa vijana wanaoendesha pikipiki na wale wanaopanda ni mbaya. Tumeongea na Profesa Janabi kwamba tuone namna kutengeneza utaratibu unaoweza kusaidia kupunguza gharama za tiba kwa hawa vijana wa bodaboda. Hali Pale Moi, Mheshimiwa Waziri, siku moja nitaomba ufanye ziara tu kutembelea wagonjwa hospitali na kuwahoji wachache nini kilichotokea.